Habari za wakati huu, karibu sana kunako Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe na tuna mengi ambayo tunaangazia leo hii, lakini kubwa ni kufahamishe kwamba wanafamilia watatu wa mpira wa miguu wamejitokeza kuchukua fomu za kuwania urais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Watatu hao ni Zahoro Muhammad Haji, Evans G Mgeusa pamoja na Wallace Karia. Karia ameomba ridhaa ya kutaka kutetea kiti hicho. Amechukuliwa fomu na aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Swedi Nkwabi pamoja na mwanachama wa Yanga Philemon Ntahilaja.
Mimi nimekuja kuchukua fomu na kaka Philemon hapa kwa niaba ya Rais Wallace Karia kwa kumwomba kwamba atetee nafasi yake ya urais, aendeleze mazuri ambayo ameshaanza kuyafanya katika kipindi hiki kinachofuata. Rais yupo kanda ya Ziwa kwa majukumu yake ya federation na tumeona haina haja yeye kurudi, sisi tuje kumwakilisha. Kwa kiasi kikubwa amefanikiwa sana, na nyie ni mashahidi, mmeona mpira wa wanawake tulipofikia under 17, under 20, beach soccer, timu yetu ya taifa imeshiriki mashindano yote muhimu na kiasi imefanya vizuri. Kwa hiyo na miundombinu ya mpira wa Tanzania tumeona inazidi kuboreka. Kuna kiwanja kinajengwa Kigamboni, kiwanja kinajengwa Tanga. Kwa hiyo naona ni muda mwafaka yeye tumwache amalize ngwe iliyobaki ili aendeleze mazuri, amwache mwingine baadaye.
Baadhi ya waandishi wa habari za michezo Tanzania wametoa maoni yao kuelekea mchezo wa kirafiki wa kimataifa kati ya Tanzania na Malawi ambao utachezwa Juni 13 katika dimba la Benjamin Mkapa hapa hapa Dar es Salaam.
Kusema kweli, kwanza kabisa wanacheza mpira wa kasi sana. Ukiangalia Malawi mpira wao ni wa kasi. Ukiangalia na maumbo ya wachezaji wetu jinsi walivyo, ni vimo vinafanana sana. Lakini ni kwamba kwa kweli Malawi wako juu, na hiyo sio mechi labda useme ni rahisi. Mechi ambayo inabidi wachezaji kujituma zaidi. Uzuri ni kwamba tuna wachezaji ambao wako kwenye form sana. Kwa mfano ukizungumza washambuliaji, tuna Boko, tunaye Samatta. Boko hivi karibuni uliona jinsi alivyocheza kwenye mechi ya Kaizer Chiefs, wakicheza na Samatta pale, alafu na Msuva ambaye kusema kweli naye kafanya vizuri. Kwa hiyo tunategemea ni mechi, kwa sababu tutakuwa kwenye uwanja wa nyumbani na wachezaji wetu hawa wamefanya mazoezi angalau kidogo, watakuwa wamezoeana, basi tutegemee pengine tunaweza tukapata matokeo, lakini sio mechi rahisi kama watu wanaofikiria. Malawi mara nyingi sana kusema kweli huwa wanatupa tabu sana.
Game itakuwa nzuri kwa sababu ni mchezo wa kirafiki, nadhani ni mwendelezo wa kocha Kim Poulsen kuona namna ambavyo anatengeneza kikosi chake, na ukiangalia katika kikosi chake bado ameendelea kuamini wachezaji vijana, mtu kama Dickson Job, na akiwa na Yanga anafanya performance nzuri baada ya kuaminiwa na kocha Nabi. So ni mwendelezo mzuri na anaendeleza kizazi chake ambacho alikitengeneza awali kuanzia under 17 na mpaka sasa amemuita katika timu ya wakubwa. So ni anatuonyesha kabisa kwamba anaendeleza cream yake katika timu ya taifa katika soka la Tanzania. Na katika upande wa mchezo naamini kabisa kwamba ndo anaipata cream ya kikosi chake katika mashindano yajayo.
Japo wenzetu huwa wana gain kitu kutoka kwetu. Sisi sijaona kama tuna gain kutoka kwao, maana tunacheza nao mara nyingi sana na wamekuwa tukiwafunga wakitufunga hivyo hivyo, imekuwa ni kitu cha kawaida kawaida. Lakini naamini kwamba kwa sababu ni Jan Paul, I mean Kim Poulsen anajaribu kutazama timu yake kwa hivi sasa, na wakati mwingine wanasema watu wa ufundi kwamba unaweza ukataka mechi ngumu ili kupata kuona kikosi chako vizuri, lakini kama anacheza na Malawi ina maana ataona kama tunataka kukiona yeye kama fundi ama kama mtaalamu wa ufundi, halafu baada ya hapo sasa tuone labda timu nyingine zikaja ngumu zaidi katika mechi za kirafiki kama hizi. Lakini kwa Malawi naweza kusema ni 50-50, yani sio mbaya wala sio nzuri sana, lakini ni kati na kati. Kwa hiyo mechi nzuri kujipima ubavu.
Isa Ndokeji huyo miongoni mwa waandishi wa habari za michezo Tanzania ambao wametoa maoni yao kuelekea mechi hiyo ya kimataifa ya kirafiki kati ya Tanzania na Malawi. Lakini kunako ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, kocha mkuu wa Biashara United Mara Patrick Okumu amesema timu yake imekuwa na maendeleo mazuri katika mazoezi, jambo ambalo linatia matumaini kuelekea michezo miwili ya VPL pamoja na mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Yanga. Okumu anasema licha kuwepo kwa majeruhi kwa baadhi ya wachezaji, lakini umoja ambao kwa sasa umejengeka katika timu hiyo unaleta matumaini makubwa kuelekea michezo hiyo.
Kwa sasa nadhani tunajaribu kujiandaa kwa mechi yetu dhidi ya Namungo, na ni muhimu sana tukuwe na continuity. Tuzidi kuendelea kushinda jinsi tulivyoshinda mechi yetu ya mwisho. Najua hiyo hautakuwa mpira mgumu, ni rahisi, lakini tumejiandaa vilivyo vizuri. Katika maandalizi yetu tunajiandaa katika hii mechi na pia mechi zingine mbili tatu zile zinazofuata. Manake baada ya hii mechi hatutakuwa na wakati mzuri wa kujiandaa. So So tuna circle all over katika all those three matches, na so far so good, naona kuna a lot of progress katika wachezaji. Tunajaribu kuwork at our weaknesses, mahali tunaona kuna upungufu, na from eyes view naona kuna a lot of progress, na nadhani ita reflect katika mechi zetu, sana sana hii mechi yetu dhidi ya Namungo. Tunajaribu kurecycle session zetu zote zinaambatana pia na hiyo FA. So lazima tuna work sana katika cautiousness, kuwa makini sana wakati tunacheza mpira, hata wakati tunafanya mashambulizi tunajaribu kuwa makini sana.
Timu ya Polisi Tanzania imeanza rasmi maandalizi ya kuelekea mchezo wao wa ligi kuu soka ya Tanzania bara ambao watacheza dhidi ya Simba Juni 19 kunako uwanja wa CCM Kirumba huko Mwanza. Kocha msaidizi wa Polisi Tanzania anasema lengo lao msimu huu ni kumaliza kunako nafasi nzuri kwenye msimamo, hivyo wanapaswa kufanya maandalizi ya kutosha ili waweze kufanya vizuri kunako michezo yote ambayo imesalia.
Mchezo wetu ulio mbele yetu ni dhidi ya Simba tarehe 19 na tunaendelea vizuri na mazoezi yetu. Namshukuru Mungu, timu yetu nzima imerejea, wote ni wazima, wachezaji wetu wanafanya mazoezi salama isipokuwa Idi Mobi tu ambaye ndio kaanza mazoezi mapesi leo, lakini tunategemea kwa uwezo wake Mungu huenda wiki ijayo akakamilika, kikosi chetu kizima kiwa kimekamilika kwa ajili ya maandalizi ya mchezo dhidi ya Simba.
Ligi kuu soka ya vijana chini ya miaka 20 hatua ya 8 bora itaanza kutimua vumbi wiki hii, huku mchezo mkubwa zaidi wa Simba na Yanga ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa soka hapa Tanzania. Kuelekea mchezo huo, kikosi cha Simba kimedhamiria kupata ushindi dhidi ya Yanga, lengo likiwa ni kutimiza malengo ya klabu yao ya kuhakikisha kwamba timu zake zote zinazoshiriki mashindano mbalimbali zinanyakua mataji. Timzo Kalugira anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Mapema hii leo majira ya saa 2 kamili asubuhi katika uwanja wa Mo Arena ulioko Bunju hapa jijini Dar es Salaam, kikosi cha timu B kwa maana chini ya umri wa miaka 20 katika uwanja wao wa Mo Arena basi waliweza kufika na kuendelea na mazoezi yao kama kawaida, lengo ikiwa ni mwendelezo kwa maana wa ligi, na tayari kwa hivi sasa wametinga katika hatua ya 8 bora ambayo inapigwa katika kule uwanja wa Azam Complex. Lakini siku ya Alhamisi ya wiki hii itakuwa ni dabi Juni 10 kati ya Simba ambaye atakuwa mwenyeji akiwakaribisha timu ya Young Africans. Maandalizi yanakwendaje kwa upande wao Simba?
Mchezo utakuwa mgumu, maanake unajua kati ya hizi timu ambazo zikikutana, si timu ndogo, si timu kubwa, ushindani unakuwa mkubwa sana. Lakini kwa jinsi ambavyo naona sisi tumejiandaa vizuri, labda tuache tu kudra za Mwenyezi Mungu atatupangia vipi.
Kikosi chako unakionaje ukilinganisha na wapinzani wako?
Nafikiri nao ni wazuri, wao ni wazuri, lakini naamini kwa wachezaji wangu jinsi ninavyoona ni wazuri zaidi.
Kwetu ni mechi kubwa, kwanza ni watani wa jadi, tutacheza kwa kujuana, tutacheza kwa kila mtu atahitaji matokeo katika mechi hiyo. Kwa kwetu sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea mazoezi, tunajiandaa vizuri. Panapo majaliwa Alhamisi, tunamshukuru Mungu, tunaomba Mungu tutapata matokeo.
Sisi tuko na kauli mbiu ya mwaka huu kwa timu zetu zote nne ambao ni timu kubwa, timu ya under 20 na timu ya under 17 na pia timu ya wanawake. Kwa mwaka huu tuko kauli mbiu yetu kwa viongozi wote na wachezaji wote ilikuwa ni kuchukua ubingwa kwa timu zote nne.
Haya, simwasikia wenyewe mipango yao pamoja na tambo zao. Alhamisi kwa maana ya Juni 10 si mbali. Tuendelee kusubiri na dakika 90 zitaweza kutujuza nani zaidi. Kutoka Mo Arena Bunju jijini Dar es Salaam, langu jina Sports Lady Teams Okarugira, Azam Sports.
Kwa upande wa timu ya vijana ya Yanga, wao wameendelea kujifua kujiandaa na mchezo huo muhimu sana dhidi ya watani wao wa jadi Simba, mchezo ambao kama ambavyo umetoka kusikia katika taarifa ya kwake Timzo Kalugira utachezwa Alhamis ya wiki hii kunako uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kocha mkuu wa timu hiyo Saidi Maulid SMG anasema timu yake iko vizuri na wamejiandaa vilivyo kushinda michezo yote ya ligi ya vijana, lengo likiwa ni kutwaa ubingwa msimu huu.
Mechi zote hizi za vijana sasa hivi zina mvuto mkubwa. Mechi yoyote ina mvuto kwa sababu ukiangalia pointi hizi tatu za Simba kama ukizipata, ukipata za Mwadui ndio unasogea mbele. Ukishinda Simba alafu hizi zingine ukipoteza ina maana ufiki mbele. Sisi malengo yetu ni kwamba tuweze kufanya vizuri, tufike fainali kwa msimu huu, tuweze kubadilisha kwamba ile dhana ambao wamezoea Mtibwa kufika fainali wanachukua kombe, na sisi tumejizatiti ili mwaka huu tuweze kuchukua kombe.
Kundi letu ni kila mtu anataka kufika fainali, kwa hiyo ni kundi gumu. Mantiki hiyo kwamba na sisi pia tunapambana, tunajiandaa kwa ajili ya mechi zilizokuwepo na zote, na ili tufike fainali na tuweze kuchukua ubingwa.
Simba na Yanga zimeangukia kwenye kundi A la nane bora hilo ligi ya vijana Tanzania bara. Lakini siku zote dabi ni dabi tu, haijalishi ni kwa vijana ama wanawake. Mashabiki wa soka wenyewe huko Manyara wametoa maoni yao pamoja na tambo kuelekea mchezo huo wa nane bora muhimu sana kati ya Simba na Yanga, huku kila mmoja akiamini timu yake itaibuka na ushindi kwenye mchezo huo.
Ushindani wa dabi wa Yanga hiyo, hata ukisema huku vijijini, timu za vijijini, ukisema Yanga na Simba, yani waga ni upinzani tu. Naamini kana kwamba kwenye upinzani wa kawaida wale watoto utakuwa na upinzani mgumu kama wale watu wazima. Kutakuwa na upinzani mvuta ni kuvute ya hatari sana. Ila mimi naamini vijana wangu watafanya vizuri zaidi.
Mimi nadhani ni ushindani mzuri ambao tunautarajia, kwa sababu ukishaita dabi kunakuwa na ile mshike mshike, yaani nani ataibuka na ushindi kwenye mchezo huo. Mimi nafikiri kwamba Yanga wakifanya vizuri kwenye huo mchezo wanaweza wakashinda, kwa sababu mimi pia ni shabiki wa Yanga.
Ile dakika 90 dabi haichezwe kama tunavyocheza na hii biashara.
Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe na huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tarejea hivi punde. Karibu tena kunako Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe. Tugeukie nini sasa? Tuangazie kuelekea fainali za kombe la shirikisho la Azam Sports. Chama cha soka mkoani Tabora chenyewe taarifa kimesema maandalizi ya uwanja yanaendelea vizuri ili kuhakikisha mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Yanga na Biashara United unafanyika kunako uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Juma Kapipi ana undani wa taarifa.
Hapa ndio uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora, katika dimba ambalo linatarajiwa kupigwa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam ambalo linatarajiwa mwishoni mwa mwezi huu kuja kufanyika humu kati ya Biashara United na Yanga. Nimekuja kuangalia namna gani ambavyo marekebisho makubwa yanaendelea, na kiukweli eneo la pitch limekwisha kuwa lote green kiasi kwamba ni lazima mashindano haya yafanyike humu, na nazungumza pia na mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya shughuli za kumwagiliziaji ndani ya uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi. Bwana, wewe unaitwa nani na pengine hebu tuambie shughuli yako kubwa ambayo umekuwa ukifanya humu ndani?
Hapa mimi naitwa Martini Nduka. Kazi hapa mimi nilikuwa msimamizi wa uwanja, kumwagilizia, kuangalia sehemu ambapo hamna manyasi, naendelea kupanda panda nyasi, lakini mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri. Naona uwanja uko vizuri na tunaendelea kumwagilizia maji mpaka sasa hivi.
Pengine mashabiki umekuja kushuhudia, wamekuwa wakiingia mara kwa mara humu kuja kuangalia maendeleo ya uwanja yakoje.
Maendeleo ya uwanja yako vizuri na wanaokuja wanasema uwanja uko vizuri na tuendelee kukomaa tu kuendelea kwa ajili ya kumwagilizia maji.
Kwa sasa uwanja unaendelea vizuri kama unavyoona, nyasi zimeshaota mara ya pili. Awamu ya kwanza imekatwa, hii ni awamu ya pili. Ni wasihi wana Tabora, hii mechi ni yetu, tusiiache wala tusifanye kuchungulia kwenye geti. Tuje wote tuone nini kinapungua, nini tuongeze. Chama cha mpira kama mnavyofahamu kimeteuliwa, uchaguzi umefanyika tarehe 4 mwezi wa 4 tarehe 9 ndio tumeingia madarakani. Hatuna chanzo chochote tulichoweza kufanya wala hatujasimamia ligi yoyote kusema tunaweza tukaingiza mapato tukawa nayo ya kuweza kusaidia hizi karabati. Kwa hiyo ni sisi wenyewe wana Tabora, wana michezo, tujitokeze tufanikishe hii kitu. Kazi iliyofanyika ni kubwa, imebaki kazi ndogo.
Naam, kama ambavyo umemsikia, huyo ni katibu mkuu wa chama cha soka mkoa wa Tabora William Pangara akizungumza nami hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi wakati akiendelea kusimamia maboresho ambayo yanafanywa katika uwanja huu. Tunashuhudia kwamba ni maboresho makubwa. Angalia eneo la pitch, namna ambavyo limeweza kubadilika, limekuwa ni green katika eneo lote, na bado ametueleza kwamba huko ndani bado kunaendelea na marekebisho makubwa katika vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji, lakini pia jukwaa kuu kupakwa rangi. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Huko mkoani Ruvuma mambo yameanza kupamba moto wakati huu ambapo tunaelekea katika nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Simba na Azam FC zinakutana kunako uwanja wa Majimaji mjini Songea. Mashabiki wa timu hizo mkoani Ruvuma wametamba, kila mmoja akiamini timu yake itatinga fainali kwa ushindi wa kishindo msimu huu. Mawazo Mwejengo, mzee wa jimbo, anakuja na taarifa zaidi.
Hawa ni mashabiki wa timu ya Simba wakijimwambafai kuelekea mechi yao ya nusu fainali kombe la FA dhidi ya Azam itakayofanyika uwanja wa Majimaji hapa mjini Songea, na sasa ni mwendo wa kutunishiana misuli mwanzo mwisho.
Utoto kwenye ushabiki hapa, Azam kufa na kufa tu.
Hawezi kufa. Kagere alishapoteana. Wewe Mugalu mchezaji. Pale kuna Dube, pana Nado.
Kuna Morrison huku namba 7, kuna Miquissone 11 huku.
Huyu anadaiwa na Yanga, huyu hawezi kucheza.
Katikati pale kuna Mugalu. Namba 10 huku kuna Chama mwenyewe kama atarudi.
Yaani wote wazee anawataja.
Wazee.
Mwambie mwandishi Azam.
Ushindi lazima. Ushindi lazima.
Azam anashinda Majimaji.
Ushindi lazima.
Azam anashinda 3 Majimaji. Simba hamna timu.
Kwa nyakati tofauti tofauti nimezungumza na mashabiki hao kuelezea hisia zao.
Lakini nataka niwaambie, afe beki afe kipa, Azam chali.
Utabiri wako unaonyesha ngapi hapa?
Kono la nyani.
Tunajiamini, tunajijua, Sasa
tunajitambua. hiyo iko wazi.
Ninapotoka hapa saa hizi nikienda kwenye majukumu yangu ya kazi, nikirudi nikienda nyumbani, naamini Simba bingwa anytime and everything. Simba.
Wewe.
Hebu ongea tuone hicho Kiingereza.
Kwanza mimi naitwa Nasoro Nyoni. Yule anayekuja mdogo wangu. Nasoro Nyoni. Kwa kila mchochoro hapa yeye ndo atakuwa mbele. Kagere pita huku, Mugalu pita huku, Miquissone pita huku.
Nguvu ni jambo la kusubiri kuona, lakini wao mashabiki wa Simba ambao kwa siku ya leo kama ulivyowaona, nimeweza kuzungumza nao, wanajimwambafai kwamba popote wanapokwenda wanashangaa Simba wanaiona. Kutoka hapa manispaa ya Songea iliyopo ndani ya mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwejengo, Azam Sports.
Hatimaye mechi kubwa inapigwa katika uwanja wa Majimaji Songea baada ya muda mrefu. Bila shaka mashabiki wameukumbuka sana uwanja huo. Lakini serikali imeanza kukuza na kuimarisha michezo katika ngazi za shule za msingi na sekondari ili kuibua vipaji vya vijana ambao watashirikishwa katika michuano mbalimbali, lengo ikiwa ni kukuza vipaji hivyo ambavyo vitakuwa faida kwa taifa hapo baadaye. Taarifa zaidi na John Kasembe kutoka Mtwara.
Uzinduzi wa mashindano ya michezo na sanaa kwa shule za msingi na sekondari yanayofanyika kitaifa mkoani Mtwara, Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa amebainisha kwamba sekta ya michezo inapata maendeleo na kutoa fursa ya ajira kwa vijana wanaoshiriki.
Waziri Mkuu akipunga bendera ya Tanzania kuonyesha kwamba sasa michuano hii ya UMISHUMTA na UMISETA 2021 hapa na Mtwara kuche.
Yapo malalamiko mengi kuhusu wanamichezo wetu kutofanya vizuri katika medani za kimataifa. Hata hivyo, tunapaswa tukae chini na kujiuliza, je, tunawaandaa vyema wanamichezo wetu inavyostahili? Jibu, hapana. Sasa serikali imeamua kulisimamia swala hili kamilifu, kuandaa mpango mkakati wa kuendeleza michezo nchini, lakini pia mawaziri wao, na hii inaimarisha maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Awali akimkaribisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa ametaja mikakati ya wizara yake ikiwa ni pamoja na matarajio ya kuanzisha kituo maalum cha kuendeleza michezo katika chuo cha maendeleo cha michezo Malya.
Tunaendelea kufanya tathmini katika kila mkoa ili kubaini shule zitakazopendekezwa maalum, yani sports academies za serikali za shule za msingi na sekondari kwa ajili ya kuendeleza vipaji vitakavyotokana na mashindano hayo.
Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mtwara, Nishukuru kwa kupata fursa ya kuandaa mashindano haya kwa mara ya pili mfululizo.
Uzinduzi wa michezo hiyo inatarajia kuhitimishwa Julai 2 mwaka huu. Kutoka Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Na kituo cha kuendeleza michezo cha Train to Gain kilichopo karibu na hospitali ya Muhimbili kimeanza kazi rasmi hapa Dar es Salaam ya mafunzo kwa vijana wadogo na watu wazima katika michezo mbalimbali ikiwemo karate, mpira wa wavu na kuogelea, halikadhalika michezo mingine mingi tu, lengo ikiwa ni kukuza vipaji kwa vijana wa Tanzania. Mmoja wa wakurugenzi wa kituo hicho, Taha Mohamed, amezungumza wakati wa utambulisho wa kituo hicho na kusema kwamba jinsi kituo hicho kitakavyosaidia kukuza michezo.
Tuna vituo vitatu vya michezo ambaye ni multipurpose pitch kama mwenzangu alivyoeleza, tuna swimming pool na tuna main story. Main story tunayo terrace arena ambapo tunachezesha tunafanya michezo ya karate, kickboxing. Nafikiri tutapita kwenda kuangalia.
Sisi tulikaa pamoja tukafikiria, tukasema tulete kituo ambapo itakuwa na variety of sports, ambapo hapo kwetu Train to Gain tuna kama sports 10 ambapo tunawapokea wanafunzi kuanzia miaka 4 na mpaka miaka 15.
Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe na kwa nukta hii niseme asante, usiku mwema.